Bila shaka huyu mchezaji sote tunamjua, ni miongoni mwa wachezaji bora sana kwenye ardhi yetu ya Tanzania. Nadhani tumewahi kupata kizazi bora kwenye nchi yetu, lakini wamepita magolikipa wazuri sana. Kwa wale ambao ni Gen Z kama mimi, tunaweza tukawa tunamkumbuka hivyo Mapunda, Shaban Kado, Juma Kaseja, Juma K Juma. Lakini huyu pia ni miongoni mwa marejendari ambao tunabidi tuwaheshimu kwa kiasi kikubwa sana kwenye soka letu la Tanzania. Amecheza miaka 5 ndani ya kikosi cha Azam FC. Azam walimlea wakampeleka mpaka senior team, wakampa maisha, na mwaka 2012 rasmi akajiunga na hiyo team as a senior goalkeeper, na akawasaidia kubeba ubingwa wa kombe la ligi kuu Tanzania bara, na wakashiriki michuano ya kimataifa CAF Champions League for first time akiwa langoni. Huyu bwana amecheza ndani ya klabu ya Simba kwa takriban miaka 7 tangu mwaka 2017 mpaka mwaka 2024, niseme hivyo. Amekuwa miongoni mwa magolikipa bora sana. Unazungumzia robo finali zaidi ya 4 za michuano ya klabu bingwa, Interclub ya michuano ya kimataifa, makombe karibia 4 back to back ya ligi kuu Tanzania bara. Huyu ndiye goalkeeper ambaye ameandika historia ya kucheza AFCON 2 mtawalia kumradhi. Mwaka 2019 amecheza mwaka 2020 na of course 2024 alikuwepo. And then alikuwa ndani ya kikosi ambacho kimequalify kwenda mwaka kombe of AFCON mwaka 2025. He is number 1. Lakini katikati hapa alipata injury ambayo ilimweka nje kwa muda mrefu sana. Injury ambayo imesababisha msimu uliopita hajacheza vizuri. Simba ikabidi waingie sokoni, wakaenda kumnunua goalkeeper mwingine ambaye si mwingine bali ni Ayub Lakred, yeye akiwa anaendelea kupata matibabu. Ayub Lakred msimu huu amepata injury, hawezi kuendelea kucheza na Simba, tayari wameshamvunjia mkataba. Simba ikabidi wakanunue goalkeeper mwingine ni Moussa Pinpin Camara. Lakini pia Simba walifanya kila linalowezekana kupata wachezaji wengine wa kuziba pengo lake, kama Hussein Abel ameingia pale na wachezaji wengine, lakini yeye anaendelea kusalia kama as a number 1 goalkeeper kwenye ardhi yetu ya Tanzania. Mpaka sasa sijaona goalkeeper ambaye ninaweza nikasimama nikajinasibisha naye kwamba ni goalkeeper mzuri kuliko yeye. Aishi Salum Manula, miongoni mwa magolikipa ambao wana historia pana sana. Septemba 13 mwaka 1995 ndipo alipozaliwa. Ninavyozungumza nanyi ana miaka 29, na ikifika Septemba 13 mwaka huu atakuwa anafikisha jumla ya miaka 30. Amecheza kwenye timu yetu ya taifa michezo 57 tangu Novemba 17 mwaka 2015. Huyu mchezaji ndipo ambapo alipata wasaa wa kuweza kucheza kwenye timu yetu ya taifa akiwa na performance nzuri sana, na kwa mujibu wa transfer market thamani yake haijawahi kushuka. Imagine, huyu ni mchezaji pekee yake ambaye nimewahi kuangalia kwenye transfer market nikagundua kwamba thamani yake haijawahi kushuka hata kidogo. Tasema kivipi? Thamani huyu mchezaji tangu mwaka 2019 mpaka hii leo ni euro 150,000. Haijawahi kushuka, haijawahi kupanda. Pamoja na kwamba amekuwa na misimu miwili ama msimu mmoja ambao ni msimu giza ambao hajacheza, amepata injury, amekaa nje, vuta ni kuvute. Kuna kipindi alikuwa nje kabisa ya klabu ya Simba, zikasemekana taarifa kwamba ameondoka. Pamoja na hayo yote, still bado thamani yake imeendelea kusalia pale. Maana yake transfer market wanajua class. Performance yake iliteteleka, but class yake Aishi Manula imeendelea kusalia pale. Ni mchezaji mzuri, yani ni goalkeeper wa kisasa ambao unahitaji kuwa naye. Euro 150,000 kwa fedha ya Kitanzania tunavyozungumzia milioni tunazungumzia niweke sawa hapa ili tuweze kuipata hapa, ni milioni 384,750,000 ndiyo thamani ya huyu mchezaji. Amefanya mengi katika football ikiwa ni pamoja na kufungua maduka na vitu kama hivyo. Sasa taarifa zinaeleza kwamba huyu golikipa wa kikosi cha Simba mpaka hivi sasa aliyejiunga nao Agosti 7 mwaka 2017 Anaweza akaondoka ndani ya kikosi cha Simba na kutua ndani ya kikosi cha Azam FC. Huyu mchezaji ameshafanya vikao vya mara kadha wa kadha kwenye kikosi cha Simba na vikao hivyo vinampelekea yeye kuhitaji kuondoka aende kwenye kikosi cha Azam, sehemu ambapo atapata muda wa kucheza, atapata muda wa kuheshimiwa na kupata na kuendeleza harakati zake, akiona kwamba inawezekana muda wake ndani ya kikosi cha Simba umeshaisha. Wengi alioanza nao ndani ya kikosi cha Simba hawapo. Ninaweza salia kusema alioanza nao ndani ya kikosi cha Simba tangu mwaka huo, tunasema wamebaki wawili peke yake, kwa maana ni Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Zimbwe. Waliosalia wote ni sura mpya. Na ukikiangalia kikosi cha Simba sasa hivi, yeye sio golikipa nambari 1 wa kikosi cha Simba. Golikipa namba 1 wa kikosi cha Simba ni Moussa Pinpin Camara, yeye akisalia kama kuwa golikipa nambari 2. So lakini pia yuko mtu kama Ali Salim Katoro ambaye naye pia anajaribu kuchipukia kwa kiasi kikubwa sana. Yeye anaamini kwamba bado anaweza akawa ni mchezaji ambaye anaweza akawa na performance nzuri, anaweza akawa na akafikia malengo ambayo alikuwa anayahitaji. Hivyo basi ameuomba uongozi wa klabu ya Simba aondoke ndani ya kikosi cha Simba ajiunge na kikosi cha Azam FC, ambapo Azam FC wao wameonyesha dhamiri ya dhati ya kumpokea huyo mchezaji kwamba watakuwa tayari kuendelea naye na mazingira. Na uzuri, eneo la goalkeeping ni eneo ambalo kadri unavyozidi kukaa ukicheza football ndivyo ambavyo unavyozidi kuwa mtamu. Unaona kina Donnarumma, unakumbuka kina Casillas, Gigi Buffon ni miongoni mwa magolikipa ambao kulikuwa na mchezaji na alikuwa na golikipa pale Al Ahly Mohamed El Shanawi. Hao ni magolikipa ambao ukiangalia umri wao umeenda sana. Mfano hata Ronan Williams sasa unazungumzia miaka 30, lakini bado ni watu ambao wanaendelea kuonyesha performance nzuri, kwa sababu kadri unavyozidi kukaa ndivyo ambavyo unavyozidi kuwa mzuri na ndivyo ambavyo kiwango chako kinavyozidi kukomaa na kuonyesha kile ambacho ulicho nacho. So hiko ndio kitu ambacho Azam FC wanachokihitaji. Hiyo experience na exposure ya mchezaji, wanaamini anaweza kuambukiza ama bwana mdogo wengine walioko pale na kuisaidia Azam FC kwenda sehemu nzuri. Ameahidiwa mshahara mnono ambao naamini kila mchezaji anaweza kutamani kupata, kwa sababu ni miongoni mwa mishahara mizuri. Azam FC ni miongoni mwa timu ambayo kimsingi inalipa vizuri sana. Yeye mwenyewe ameshakaa vizuri na hiyo timu na kila kitu kiko on Saturday. Kilichosalia ni mazungumzo baina ya Simba pamoja na Azam FC na kumruhusu mchezaji yeye mwenyewe akajibambe na timu ya Azam FC. Kama mimi ningekuwa sehemu ya viongozi wa Simba, na kwa sababu ni mchezaji wa Kitanzania, ningemwachia Ali Salum, namzungumzia mchezaji huyu Aishi Manula, yeye akacheza kwenye kikosi cha Azam FC, kwa sababu kukaa ndani ya kikosi cha Simba inawezekana kusimpe nafasi ya kucheza mara kwa mara kama ambavyo atakavyopata nafasi kwenye kikosi cha Azam. Na eneo la Azam FC kwenye eneo la goalkeeping ni eneo ambalo bado kila mmoja anaweza kupambania, hakuna aliyesimika. Mustafa of course ni goalkeeper mzuri, lakini anafanya makosa mengi sana. So Manula naamini anaweza akabeti naye na mwisho siku akaibuka kama Tanzania One ama akaibuka kama goalkeeper kutumainiwa wa kikosi cha Azam FC. Tunachokisubiri tu hapa ni udhibitisho wa Azam kwamba wametimiza usajili wa mchezaji na sasa atakuwa ni mchezaji wao. Asante, bye bye.